Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa kwetu sisi kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matatizo na mahitaji tulionayo, na kuwa na yakini kuwa hakuna shida kubwa wala tatizo kubwa wala dhiki nzito wala haja nyingi mbele ya Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye ni mkubwa kushinda kila kitu. Kwa hiyo tuwekeleeni kwake yeye kwa nyoyo ambazo kwamba zina imani, tukimwekelea kwa ukweli atatekelezea haja zetu zote. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Waliokuwa mbali na dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu awakaribishe katika dini kama hii. Na tulioko kwenye dini kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kuthibiti na atupe istiqama na kufuza milele na milele, tuhuike ni Waislamu na tufe hali ya kuwa na imani na tufufuliwe hali ya kuwa ni waumini tulomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana na kuhatimishana kwa wema. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wanaofanya mambo ya kheri kwa sadaka, kuchangia mambo yote ya kheri, Mwenyezi Mungu awatakabalie na awabarikie katika kile wanachokibakisha. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu kwanza warehemu wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa la ilaha illa Allah, tufe hali ya kuwa hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tumepata radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin. Khutba yetu tulianza kuelezea chuki. Ni nini maana ya chuki na ina madhara gani chuki, na hukumu yake katika Uislamu ni nini? Hukumu ya chuki, mwenye kuwa na chuki ana hukumu gani katika Uislamu? Kadhalika tiba ya chuki ni nini? Tukikumbushana, tulieleza kwamba maradhi yanayomkumba mwanadamu ya kiasili ni maradhi aina nne. Kuna maradhi ambayo kwamba yanafungamana na mwili, na maradhi yako aina mbili. Asli maradhi mengi huanza kidogodogo, yakidharauliwa ndio hulepuka, kisha ukashindwa kuweza kwenda kuyafanyia matibabu kwa sababu ulidharau. Moto huanza cheche, mara ukasikia tayari umeata kidogo kidogo, mara huo umeshika, ukawa sasa ulobaki ni kuroroma sasa. Kwa hiyo na maradhi haya manne ya mwili yanayofungamana na mwili, kuna na maradhi yanafungamana na akili, kuna na maradhi yanafungamana na nafsi, alafu kuna na maradhi yanafungamana na nyoyo. Leo hatuko kuelezea maradhi ya akili ni yapi, wazimu ni nchangapi, la, hiyo sio mada yetu leo. Kadhalika hatukuja kuelezea maradhi ya nafsi, maradhi ya kisaikolojia, wasiwasi, kujiona yeye Yuarogwa, kujiona yeye, kujiona yeye, yako aina ngapi? Sisi tumekuja kuelezea amradhul qulub, maradhi yanayompinga Muislamu kupata kheri ziliyoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maradhi ya moyo haya si maradhi yanayokuwa yanakusababisha wewe ukawa pumzi hupumui kwa uzuri, au pumzi nyingi, au pumzi zinapumua kwa tabu, au pumzi kidogo, au pumzi za ziba zaja zikipotea. La, hatuko hapo. Haya maradhi haya hata yakitibiwa hayatokufanya wewe usife, lakini kuna maradhi ambayo kwamba yakiupata moyo wako utakufa na wewe ni hai. Maradhi haya yakikupata kwenye moyo wako utakuwa kipofu na wewe waona. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Maradhi kama haya yakikupata, ibada zako zinakuwa ni habaan manthura, unafanya kazi ya bure, ibada uzifanyazo hazina maana, zinakuharibia, zinakuja zikamaliza yale mema yako. Kuna mabaya hayaingilii mazuri yako, ni mabaya umefanya kama mabaya, lakini kuna mabaya mengine ubaya wake ni kuwaenda kula na yale mazuri yako. Saa ingine hata kimaisha ya kibinadamu, saa ingine kuna kesi nyingine wewe ile kesi utahukumiwa kama nkufungwa kifungo cha ndani, kifungo cha nje, lakini hugusiwi chako. Wewe katumikie kifungo na kile chako ni chako. Lakini kuna adhabu nyingine, mwanzo mali yako yote upokonywe, kisha na adhabu juu yake. Sasa kuna na mabaya mengine katika Uislamu kwamba ni mabaya na yale mazuri uyafanyayo pia yenda yakamaliza yale mazuri. Sura yalivyokuwa na ubaya, ndio haya maradhi ambayo kwamba twayazungumzia, maradhi ya nyoyo. Mmoja katika haya maradhi ambayo ni mchipuko au ni mlepuko uliotokamana na natija ya hasira, chuki. Tukaelezea chuki na maana ya chuki ni nini na tafsiri ya chuki ni nini Ijumaa iliyopita. Maelezo ambayo kwamba tulikuwa tuendelea nayo ni madhara ya chuki. Chuki zikiwepo, chuki ikiwepo ndani ya moyo yaleta madhara gani? Tukazungumzia kuwa katika madhara ya chuki ambayo kwamba yasababisha madhara mengi sana, kama Imam Ghazali alivyotuelezea katika kitabu chake Ihya Ulumuddin, akatwambia yule mficha hasira kwa kuwa hawezi kuelezea zile hasira zake, humfikia ikiwa hatopata mwenye kumwelimisha, ikiwa hatopata mwenye kumsafisha, ikiwa hatopata mwenye kumpa mawaidha yaliyokuwa mazuri, akalepukwa na ile hasira aliyoificha, chuki kwa yule aliyomkasirikia. Sasa inapomfikia kwa sababu ya kuzuilia ile hasira kwenye moyo wake, huwa yatafuta ni mahala gani itatoka ikiwa haitopatilizwa kupozwa ile hasira. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alitwambia, wala man ghafara wala man sabara wa ghafara, yule atakayekuudhiwa akasubiri kisha akasamehe, akatwambia inna dhalika la min azmi al-umur, sio yote hayo ni katika matukufu ya mambo, ni mambo mazito, sio yote yawezao, ni mpaka awe katatahara katanaka katazakka, amesafishwa, ametwahirishwa, ameepushwa na mambo kama hayo, ameelezewa umuhimu na natija nzuri ya kuweza kutoyachukulia mambo ukayaweka kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako. Sasa Mwenyezi Mungu akatwambiaje? Inna dhalika, yule ambaye kwamba yeye atasubiri wakati akiudhiwa kisha akasamehe kabla hajatakiwa msamaha, inna dhalika la min azmi al-umur, Hayo ni katika matukufu ya mambo, ni mambo matukufu ndani ya Uislamu, si yoyote ayawezao. Kwa hiyo Imam Ghazali atuambia wakati anaposhindwa sasa huyu kukamilisha malengo ya hasira yake, humletea chuki. Chuki yamletea natija ya kuwa na chuki, sasa yamfikisha katika kuvuna mambo manane. Na kuvuna si lazima uvune mazuri. Waarabu kwambia zari'u shoka la yajni illa shoka, mpanda miba havuni la miba. Kawaida mtu huvuna akipandacho. Ukipanda mema utavuna mema, na ukipanda mabaya huvuni ila mabaya. Kwa hiyo matunda na natija ya kuwa na chuki sasa yampa natija ya mambo manane. Natija ya kwanza, huna budi uwe hasidi, sababu chuki na hasadi zafanana kwa upande, zatofautiana kwa upande. Chuki ni wewe kuona uzito, kwa nini fulani awe kadhaa, na hii ni kuingilia mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama wewe ni muumini na imani yako ni kamili, wajua hakika kuwa hawezi kufika mwenye kufika, hawezi kupata mwenye kupata, hawezi kuchuma mwenye kuchuma, hawezi kupendwa mwenye kupendwa, ila Mwenyezi Mungu amelikadiria hilo. Kwa hiyo kama wewe wasema, kwa nini wewe Mungu ukamkadiria huyu? Kwa nini wewe Mungu ukampa huyu? Kwa nini wewe Mungu ukamchagua huyu? Kwa nini wewe Mungu ukamwafikia huyu? Yastathqilu ni'mata fi ghairihi, mwenye chuki huona uzito kuona mazuri kwa mwenzake. Hasidi hutamani mazuri ya mwenzake yaondoke. Chuki, kwa nini iwe ni fulani? Kwa nini alikwe fulani? Kwa nini apewe cheo fulani? Kwa nini akubaliwe fulani? Kwa nini aachiwe fulani? Kwa nini akubaliwe fulani? Kwa nini azungumzwe fulani? Kwa nini atajwe fulani? Kwa nini aitwe fulani? Yastathqilu ni'mata fi ghairihi, aonea uzito neema kwa mwenzake, hapendi kuona mwenzake ana mazuri. Ama hasidi yatamanna zawalu ni'mata min ghairihi, atamani na ile neema iondoke. Kwa hiyo wanafanana kwa kutopenda mazuri, lakini huyu kwa nini yule, Mungu naye Mungu atamuondolea, Mungu ajalie asitambulikane tena, Mungu ajalie. Sasa matunda ya chuki ya kwanza yanakufanya wewe uwe hasidi, utake usitake, lazima. Hii ndio natija. Ni kama mtu amepanda muembe kisha aseme mimi natarajia madafu, haiwezekani. Lazima ujue kwanza muembe wako utazaa maembe. Kwa hiyo wewe ukiwa na chuki useme mimi nina chuki tu lakini sina hasadi na yeye, la, haiwezekani. Hichi ni kitu ambacho kwamba ni mutalazim. Ukiwa na chuki, jua natija ya kwanza utakao kuipata utakuwa hasidi. Ukubali usikubali, lakini yoyote mwenye chuki yamfikishe ile chuki baadaye kuwa yeye atamani kile ambacho kwamba achukia kwa yule mwenzake kiondoke. Kama ni cheo cha kazi, kama ni cheo kwa Mola, kama ni upendo kwa watu, kama ni kufurahikiwa kwa matendo yake, lazima utafikia wakati ufikie namna hiyo. Hii hasadi itakayokufikia itakupa mambo mawili. Kitu cha kwanza, wewe utakuwa una dhiki asifanikiwe zaidi. Kwa hiyo wafurahi ukiona aanza kudrop, aanza kuanguka, kazi zake haziendei vizuri, hazimuendei vizuri, matatizo yameanza kumfuata, huwa ni neema kwako wewe, huwa ni faraji kwako wewe. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza wale wasiopenda Uislamu, Wale wenye wivu na Uislamu akatwambia intusibkum hasanatun tasuhum, mukipata mazuri wanapata dhiki, wanapata kinyongo. Wa intusibkum sayiatun yafrahu biha, na mkikutwa na mabaya stahili sawa sawa yao, na bado haijawafikia, ngoja tu waone. Sasa natija ya chuki ikizalisha hasadi, hapo kuna mambo mawili lazima yapatikane. Kitu cha kwanza, kufurahia tatizo kwa yule ambaye kwamba wamchukia, na kupata dhiki kwa mazuri yanayomfikia. Huishi kwa raha wewe tena sasa, kwa sababu kuyazuilia huwezi, na ukiyaona yakupa wewe dhiki. Angalia sasa wewe maisha gani unaoishi? Kila yeye akipendwa, wewe kwako ni dhiki, ni balaa, ni hamu, ni ghamu. Na ndio waliokuwa nao Makureishi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sura namna wanavyofanya, wanaona watu wanajileta wao wenyewe, wao wanakaa kuwazuilia watu wanaokuja Maka wasionane nao. Watu wametoka watokako, lengo na madhumuni kuja kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii sasa kuwa wewe wakana mtu wamtamania mabaya yamfikie na wamtamania mazuri yamuondokee, ni katika tabia mbaya ya katika tabia alizozitaja Mwenyezi Mungu za wanafiki. Wanafiki hawapendi mazuri kwa Waislamu. Waislamu wakipata neema yoyote wao huandhiki. Sasa hawana neno, wana hospitali yao. Salala, washajenga na hospitali yao. Salala, washajenga skuli zao. Salala, washafungua makazi yao. Salala, washakuwa na nini zao, wana university yao. Lakini wakiwaona huteseka, hawana hospitali zao, hawana maskuli yao, hawana makampuni yao, hawana viongozi wao. Oh, ndio tutakavyo namna hii. Hii ndio tabia ya wanafiki. Sasa hii tabia ya wanafiki imezuliwa, imepatikana, imezalishwa na hasad. Hasad imepatikana, mbegu yake ni chuki. Kwa hiyo moja katika matunda anaotuambia Imam Ghazali yanayopatikana, matunda yenyewe sio matunda ya kheri, lakini mti wa miba una matunda, matunda yake ni miba, utaita matunda. Kwa hiyo mwanzo inayopatikana ni hini, kupatikana hasadi. Ya pili, wakati utakapokuwa una chuki na yeye ikazaliwa hasad, ile hasadi sasa yazidi na yale machukivu yazidi, kwa sababu ya kufikisha ila haddi tashmiti, kufurahia baya. Kuna watu wengine wakipatikana na baya kiubinadamu wasikitika. Mathalan, mtu amchukia mtu, ghafla akasikia, bwana, umesikia habari ya fulani miskini ametoka hapo amegongwa na gari, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, miskini, Mungu atamrahamu. Lakini ukiwa na chuki ikazalisha hasad, hapo sasa wafurahia hata tatizo, ukigongwa na gari, bado nilikuwa nataka vundwe vundwe, salama maiti yake imepatikana, nilikuwa hata maiti yake nataka isipatikane. Subhanallah. Nyinyi kubalini au msikubali, kuna Waislamu imefika hadi kusema lao fulani akapatikana na jambo kadhaa, mimi nitafanya walima. Bal mmoja asema, aambiwa, bwana, una habari mtu fulani hali yake taabani, amepatikana na corona, yuko ICU. Mimi nangojea nipate habari nzuri zaidi ya kuambiwa tayari enda kikoani. Ni nini? Hasad imemfikisha, chuki imemzalisha hasad, hasad ikamzidi mpaka ikafika natija yake sasa ila tashmiti, kufurahia baya. Na Mtume swalla sallam atuambia la tudhhiri shamatata li akhika, usidhihirishe Furaha kwa baya la mwenzako. Huyu ndo alikuwa fulani, huyu ndo alikuwa ule nani fulani, ndo alikuwa shekhe fulani, amefikia hivi. Hey, bado Cheza na Mungu, la haula wala quwwata. Na wewe wateza na Mungu. Fayuafihi Llahu. Mtume swalla sallam asema ujue kama ilivyompata Mungu aweza akamuondoshea, na natija ya kumuondoshea yeye wayabtalika, akakupa wewe ono mtihani sasa. Ingawa sasa utasema wameniona kunitukia mpaka wamenisukumizia jini, wamenisukumizia upepo mbaya, wameniroga. La, wengi katika Waislamu yawafikia mabaya kwa ajili ya kufurahia mabaya kwa mwenzake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikiwa asema mtu tu, man ayyara akhahu musliman bidhanbin lam yamut hatta ya'mala bihi au la yumituhu Allahu hatta yabtaliya bihi fayamalahu. Mtu anayemwaibisha mwenzake kwa aibu yoyote, Mwenyezi Mungu hamfishi mpaka amuingize katika tatizo lile lile na yeye alifanye. Sio alikuwa ana furaha, nyamu mjui yule, niulize ni mimi niloishi naye, yule ni kadhaa, yule ni kadhaa, ajificha tu. Yule amevaa tu ngozi ya kondoo, lakini hata yule ndani yake ni fisi, ni chui, ni simba, ni nyoka. Subhanallah, subiri, hufi mpaka Mwenyezi Mungu na wewe akupe mtihani kama huo. Sasa huyo ameaibisha tu, huyu yuwafurahia mwenzake anapopata tatizo, yeye kwake ndiyo harusi, yeye kwake ndiyo sherehe. Subhanallah. Kwa hiyo la tushmiti, la tudhhiri shamatata li akhika, usidhihirishe furaha kwa tatizo la mwenzako. Zamani watu walikuwa wana majirani hata si Waislamu, lakini wakipatikana na tatizo tu ampelekwa hospitali, na wao walikuwa na jambo wamelipanga siku zote la furaha, wakiliacha kutunga tu, miskini mwenzetu, jirani yetu, na si Muislamu lakini jirani yetu. Allah Allah, jirani walau kana baniani, maadamu ni jirani tumepewa haki. Jirani kuna jirani mwenye haki moja kama hoyo. Jirani si Muislamu, haki yake moja ya ujirani ni lazima umpe. Huvunda mambo yote. Leo kwambia alo hospitalini, alokufa Mungu amrahamu, wate tule pare, maisha mafupi, maisha madogo, tusipofanya leo tutafanya lini? Soda tumeshaagizia, sijui nini, chakula kimeshapikwa, wapekee watu ndiani wale. Alhamdulillah, huku kwetu tele, ngao nganena ni nchi hazina maskini hapo, lakini ni nchi kiwa hawatokuya wao utapata pa kupeleka. We toka tu, wewe simama tu na hizi kontena moja tu ya chakula, uangalie watakavyo kukufikia, kukumiminikia watu. Alhamdulillah, wenye shida tele, lakini ficha ile hasira, ficha ile furaha kwa kumsikitikia mwenzako na huna vita naye, kwa kuwa huyu mwenzangu amepatikana na tatizo, mimi sifai kudhihirisha furaha. Waonesha ile ubiniadamu. Leo yeye ndo asema kama kuna mdundiko kuwekwa na mdurenge, moja ya harusi, moja kusherehekea fulani, limempata la kumpata. Haitakiwi namna hiyo. Natija ya tatu, antahjurahu, kumkimbia, kumwepuka. Watusarimahu watanqatia anhu wa in talabaka wa aqbala alayka, umpige vita, kadhalika umkate, hata akikutaka na akakujia, basi bwana, mimi sitaki tena story na wewe. Na saa ingine si lazima uyaeleze, lakini matukio, bwana fulani asema atamani kuja muonane wewe na yeye, niko busy. Fulani ako bado bwana, mwambie nikiwa niko na nafasi nitamwambia, lakini ndani ya moyo wako maadamu una chuki, hutaki kuonana naye yule ambaye kwamba wewe wamtukia. Sasa wamkimbia, na angalau umkimbie kama alivyonena Mwenyezi Mungu, wahjur hajran wahjurhu hajran jamila. Kumwepuka mtu kwa uzuri ni kwamba ukimwepuka usielezee ana mabaya.
Sema mimi sikuweza tu, mi tabia yangu wajua nina thakili, nina uzito. Wajua safari moja nilimuuliza mtu suala, yeye alikuja akanielezea akanambia, bwana wewe ushawahi kuamiliana na mtu fulani? Nikamwambia bado. Nataka umjaribu yule jamani, ana tatizo sana, ni mgumu sana. Nikamwambia wajua majambazi? Akanambia najua, ingawa simjui ni nani, lakini wajua kuna majambazi eh. Wale majambazi huwa kila mtu peke yake au wako magrupu? Kwambia wako magrupu. Waliweza iye wao majambazi wakakubaliana kuwa marafiki? Jambazi si ni mtu mbaya? Huweza yeye akakubaliana na mbaya kama yeye wawe marafiki? Ni kwamba twaweza kukubaliana kwa jambo fulani. Sasa kwa nini wewe useme yeye hawezekani, usiseme ni wewe hukuweza kuwa na yeye? Wajua saa ingine sisi humpa mtu lawama, pengine lawama iko kwangu mimi, nasema yule bwana kumbe ni wewe hukubaliani na yeye. Safari moja mume alikwenda kushtaki mke wake, akaenda akapeleka mashtaka kwao, bwana, huyu mke kijana chenu, mimi nikizungumza naye hanijibu sawa sawa, saa ingine hata hanijibu kabisa. Ikitaamaliwa kumbe mume nduko hasikii. Yeye huwa hajibiwi, kumbe hujibiwa, lakini hasikii, tatizo liko kwake. Sasa saa ingine waweza kumwambia mwenzako ana tatizo, kumbe tatizo liko kwako wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukataza ikiwa mtu huwezi kuishi naye umwepuke, lakini akakwambia hajran jamila, kugura kulokuwa kuzuri ambako kwamba huwezi kuelezea weakness yake yeye. Eleza weakness iko kwako wewe. Mimi tabia yangu haikuenda na tabia yake, sio yeye tabia yake haiendani na mimi. Kwani wewe ndio tabia ya mitume? Maana wewe ni mtume, tabia yako yaendana na kila mtu. Yeye ndio Firauni, haiendani tabia yake na wewe kwamba wewe ni mtume. Subhanallah, haifai namna hiyo. Kadhalika ya tatu, kuachana na yeye au kuepukana na yeye istisgharan, ule si type yangu, ule si level yangu, ule si katika kategori yetu sisi bwana, siwajua tena sisi ni kina fulani bwana, sisi. Hey. Chuki ya kufikisha mpaka ukajiona wewe type yako ni type ambayo kwamba ina tofauti sana na watu wengi sana. Sasa ukawa kila mmoja wameepuka istisghara lahu, kumuona kwamba hana kima cha kukaa na wewe, hastahiki kukaa na wewe level moja. Yeye kama nani akae na mimi level moja, mimi na yeye negotiate na yeye kama nani? Yeye hajitambui yeye ni nani, wewe ni nani? Sayyidina Ali bin Abi Talib alipoelezea alisema, mimi nashangaa kumuona mtu kusema mimi mimi mimi. Wewe wajijua wewe ni nani? Wewe ni yule ambaye kwamba umetoka kwenye umepita mahala, wewe umetoka kwenye maji, maji yenyewe waona haya yakikutoka kusema haya mimi. Mwenyezi Mungu saa nyingine katika Qur'ani hata hayataji mimma mahin, hapa ameyataja. Saa nyingine unena kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun, hata kuyataya hayatai yale muyayuao nyinyi, si mwayua nyinyi asili yenu mmetoka na nani, hayo hayo. Maana hata kuyataja hayana kima. Wewe leo waji proud mimi mimi, wajijua wewe nani? Yakikuingia kwenye nguo utakuwa wajifita wewe, hutaki uonekane. He, hoyo wewe, mbona wajificha hivyo? Kisha akasema na ajabu, wewe wajiona wafanya kibri, wa anta alladhi, na wewe ni yule ambaye kwamba taktuluhu sharq, hukuwa wewe tama la maji tu, tama la maji tu, si bomu si nyukulia tena, tama lenyewe wewe mwenyewe unkwenda oe lete koka hapo tena, angalia donge baridi, ukipewa la inna lillahi wa inna yeah. Pigana na nani huyu? Soda ameiagizia mwenyewe kwa raha na kwa sifa zitakao ule. Taktuluhu sharq wa tuntinuhu alaraq, jasho lako wewe wajionea wewe mwenyewe. Mtu akwambia oe twenzetu, ngoja nikajifresh bwana, do na sweat kweli, si twende, kwani kusweat miguu haiwezi kutembea? Nasikia nanuka nuka kijasho jasho. Umetiwa na nani? Umetiwa marashi ya jasho? Jasho lako wewe mwenyewe walisikia vibaya. Hawewe wa kufanya kibri kweli? Wewe wa kujibagua? Wewe wa kujigamba? Lingine akasema waturiquhu albaq, sema vipi boss, Lala vizuri, hakulaliki. Kunini? Kuletewa ma anti Napol sijui ndo umeletwa ma KDF, kunguni. Kunguni tu amekukosesha usingizi wewe. Mimi nataka kuniambia sijui FBI, sijui nani hao kunguni. Subhanallah, subhanallah. Angalia wewe mwanadamu, vitu dhaifu Mungu ameviweka ndivyo ambavyo kwamba huwezi kupambana navyo. Hawe kweli kujigamba na kujikua na kumdharau mwenzako. Sasa chuki ya kupelekea mpaka uwe wadharau, waona huyu hafai kuwa katika type yangu. Ni chuki tu, hakuna jambo jingine. Kadhalika jambo jingine, antatakallama fihi bima la yahillu. Mwenye chuki mara nyingi ndio hukupelekea ukamzungumzia mwenzako yasiyomfaa. Yule shekhe mawaidha yake mazuri sana, lakini miskini ana tabia, hana uaminifu, ana tabia saa ingine mtenoti ya wewe, ana tabia saa ingine, maanake kuonesha kwamba msione kawaida yake mimi, wala usione mimi nazungumza kwa vibaya, lakini saa ingine kidogo, saa ingine yule mwadhini, yule mfanyikazi mashallah yuaja mapema, lakini hata ukikosa, lakini asikizana na wazee wake. La haula wala. Sasa yafungamana nini hili na hasikizani na wazee wake? Lakini bwana yule bwana mashallah mwaminifu kazini, lakini hamwangalii mke we, almuhimu atamtafutia tu, lakini azungumze bima la yahillu lahu, ambao si halali wewe kumzungumzia yule mtu mwenye chuki, umsengenye, na ni hatari. Manake hatari ya kusengenya, hatari ya kusengenya ni kwamba si kwamba wewe wapata madhambi, ni kwamba wewe yale mema yako wampa yeye. Wewe sengenya, ukimaliza swali automatical kila ukiswali wewe atia namba yake 0722 611120, maanake hii swala haya nende kwa fulani. Wewe hukuswali, na swali ile swala umemsambazia mwendani wako. Wewe hukutia kwamba ile credit ingia kwako, ulitia credit kweli, lakini umetia namba other number, itaingia kwako? Haingii. Subhanallah. Sasa angalia, lazima chuki itakufanya lazima uwe wapenda kumsengenya yule, wafurahia kumsengenya yule unayemchukia. Angalia hatari yake. Ndio tukasema kuna mabaya ukiyafanya tatizo lake ni lile lile baya, lakini kuna mabaya tatizo lake si baya tu, na kwamba lile jema ulifanyalo nalo pia lalila la kukosesha mpaka lile jema. Kadhalika utakuwa una tabia si umsengenye tu wanamima. Maana hata siku moja yule bwana niliwahi kumsikia akikutaja wewe, ujue na tena wewe hukusalimika na yeye, hukutaja taja tena mara nyingi usema yule fulani bwana he. Manake namima ni kutukua maneno huku ukayapeleka huku, lengo na madhumuni ni kugombanisha. Lengo na madhumuni yoyote anaopeleka maneno kutoka huku kupeleka huku. Na mara nyingi utasikia hawa watu kama hawa, bwana nasikia. Umemsikia gani? Hakuna mbingu zizungumzao, hakuna maspika yanayoadhini bila kusimama mtu akaadhini. Sasa wewe umemsikia kumuuliza, msikia na sikia watu hao, watu nkina nani? Sikia tu jamaa akizungumza, hao jamaa nani? Sisi kwetu Kiswahili jamaa mayondra, wewe mko usikiza na mayondra? Kwa hiyo alama ya mtu ambaye kwamba yeye apenda kutia fitna ni kuitegemeza yale mazungumzo na kuwa nasikia. Nasikia kwamba kadhaa, nasikia bwana, siku hizi watu wanasema sema sana, wewe umemsikia nani? Niambie mmoja. Azul hadithi ila qailihi. Kwa nini tukawekewa ilmu mustalah alhadith? Kwa sababu kila mmoja aseme nasikia mtume amesikiwa nani? Nipe sanadi ya hayo maelezo yatoka wapi? Sasa chuki ya kupelekea uwe na namima. Kadhalika ifsha sir wa hatki sir. Kama una siri yote yake yeye, sasa ngoja niwape ukweli wake. Siku zote mimi sijawahi kuambia, nyie hamujui, nyie mwaona tu mimi labda mimi namchukia, wallahi tena na mayamini, wallahi billahi, na roho yangu safi. Kama safi, kama roho yako safi, nyamaa. Yule bwana nimjuae ni mimi, mimi nakaa naye kuanzia udogoni, mimi nakulia naye, mimi nalelewa naye. La haula, aha, kunani yule ni hivi. Sasa ona wewe wavunda ile siri. Yeye alikuamini. Hata nakumbuka mmoja alinipigia simu katika kunielezea, akaniambia bwana, nina rafiki yangu Ambaye kwamba mimi manake katika maelezo nikamwambia haya maelezo elezea kuna mtu ayajua ana msiri wangu sana. Nikamwambia la, usimwamini mtu kwa siri yako. Akanambia kwa nini? Nikamwambia watu siku zote huwa waaminifu kwa siri wakiwa na furaha, lakini mtu akilepuka khalas, dhiki ya kwanza impao ni zile siri alionazo. Dhiki ya kwanza ndo ule mshairi akatwambia, ikiwa kifua chako cha kudhiki kwa siri yako na cha mwingine ni dhiki zaidi. Wewe si imekudhiki ukaona ngoja bwana ni bwana nitakuelezea jambo siri yangu hii, lakini mimi nakuamini wewe. Ukisha kuitoa hapa usimlaumu mwingine mwenye kuitoa, jilaumu wewe, ilikuwaje ukaenda kumwambia mwingine. Ndio ule mshairi alonena akamwambia siri ni ilo moyoni ya wewe na nani na Mola wako. Bas ukisha kuitoa si siri. Ah, mmemwambia mke wangu tu. Ayayaya. Siku mtakapokosana na yeye ataanza kusema. Siku moja aliniambia bwana, tunambia siri. Mio siri hiyo mmewasikia watu zaidi ya 100. Ha? Kwa hiyo chuki ndo hufikisha sasa mtu kutoboa siri. Ukimwona mtu utoa siri za watu, jua ana chuki na yeye. Hata kama hatojikubali, lakini ndivyo ukweli ilivyo. Kadhalika chuki humpa mtu akimzungumzia mtu, mzungumzia kwa udashere. Na wewe usikiza maneno kina fulani, na wewe unataie watu akisasa. Hata akitaka kuelezea fulani pia ameweza kueleza fulani pia, ule fulani naye pia siku moja ati ankuja naye ati atoa mawaidha kuhusu hayo. Ule mwa kutoa mawaidha kuhusu hayo naye haya hajiangalie mwenyewe. La haula wala quwwata illa billah. Nini chuki? Sasa wewe umetolewa mawaidha, wewe angalie wewe uko kwenye level gani katika haya zungumziwa. Wewe umekuwa umwangalia yule anayekuzungumzia, ingawa wanaozungumzia dini watakiwa wawe mstari wa mbele kwa wanayozungumza, kwa sababu ukweli wa mambo. Daktari watu wamwangalia na matendo gani, na alewe mpaka miguu mtembo limshuke kwenye miguu, iwe miguu nayo imelewa haiwezi kutembea. Shauri yake, mimi hainihusu maisha yake, mimi yananihusu professional yake alionayo. Daktari mzuri wa moyo, mimi nitakwenda kwake. Kadhalika mkubwa wa benki, mimi nitaka senti tu, shauri yake awe atakavyokuwa, mimi nazitaka zile senti. Basi nenda. Kila professional watu hawaangalii matendo yake, ila mzungumzaji wa dini. Mzungumzaji wa dini kitu cha kwanza wanamwangalia mwenyewe ni vipi. Wewe watuzungumzia utesi, wewe kila pembe umeteta na watu. Wewe watuzungumzia riba, wewe una riba kila aina, biashara za riba. Haiwezi kuathiri. Lakini hini ni yeye, si wewe umtukulie hivyo. Chuki hukupelekea wewe ukatae kumlipa haki yake, kumpa haki yake. Akudai, hutaki tena umpe. Hata kama kuna na mtu amdai, usimpe bwana. Wewe kwanza siku hizi amekuwa mlevi, ukimpa atakwenda kulewa, ukimpa atakwenda kununua bangi, ukimpa atakwenda kuzini, ukimpa. Yani chuki husababisha mpaka wewe ukatae yule kupata haki yake. Subhanallah. La, wewe kuwa na chuki na yeye, lakini haki yake usimnyime. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yula kuwa Makureshi walimtukia sana, lakini wakati alipokuwa anagura hugura kutoka Maka kwenda Madina, alimwambia Sayyidina Ali, la, wewe usigure. Kwa nini? Nina amana za watu. Amana za kina nani? Sayyidina Abubakar, kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Hamza? La, za kina Abu Jahali na Abu Lahabi na kina Umayya na wale walimpigia vita walikuwa hawaamini kupeleka amana ila kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule kuwa wao wakimtukia, lakini wajua huyu ni mwaminifu, ukimpa kitu akuwekea vile vile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye ametuambia adil amanata ila man itamanak wala takhun man khanak, hata kama alikuendea kinyume, wakati yeye amekuamini wewe muamini. Mi bwana naliwahi bwana, siku moja mimi nikampa bwana simu yangu aniwekee, ndo akaniruka. Leo naye nipa pesa na mimi nitamruka. La, amekuamini, tekeleza uaminifu. Yeye hakuwa masala mbali. Huu ndio Uislamu wataka namna hii. Lakini mwenye chuki la, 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 hataki apawe haki yake yule anayemchukia. Hukumu ya chuki katika Uislamu. Hukumu ya chuki katika Uislamu, Uislamu umehesabu chuki ni katika matendo mabaya sana na yenye kukataza mazuri kila aina.
Na umetahadharisha, Qur'ani imekuja ikatahadharisha, kadhalika na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu watu wa peponi, na wanazuoni katika aya hii watuambia kwamba duniani kuna sifa ukiwa nazo we tayari uko peponi, na duniani kuna sifa ukiwa nazo jihesabu tayari we uko wapi? Motoni. Kwa sababu kuingia peponi ni sifa na kuingia motoni ni sifa. Sasa sifa moja katika ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu watu wa peponi ni alipotwambia wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tumetoa yaliyomo ndani ya nyoyo zao kutoka kila sampuli ya chuki. Watole wao kwa chuki huwa wanaishi vipi? Ikhwanan ala sururin mutaqabilin, huwa ni ndugu, kila wakionana wafurahiana. Wewe angalia, ukimwona mtu wafurahia, haimaanishi utakuwa huna wa kukuudhi, lakini lipi lilokuudhi kwake? Manake mwenye chuki hana sababu ya msingi. Sema bwana huyu mimi namnasihi sana aswali, hataki kuja kuswali. Usimchukie yeye, chukie yeye haji kuswali, lakini yeye usimchukie. Sasa utapata tena kumnasihi? Wajua kuna kuchukia dhati na kuchukia aridhi. Mgonjwa tatizo si yeye, tatizo ni ule ugonjwa. Kwa hiyo daktari hapigani na ule mgonjwa, hupigana na ule ugonjwa. Na wewe huyu tatizo lake ni yale maasia, usipigane na yeye, pigana na yale maasia alionayo. Huyu tatizo lake ni ukafiri, si yeye, pigana na ule ukafiri alionao. Yeye kama kafiri la, usimtukie, wewe tukie ule ukafiri wake. Lakini maadamu kafiri mimi simpendi yeye na ukafiri, la, haiendi namna hiyo. Simpendi yeye na ulevi wake, mimi sipendi ule ulevi ulioko kwake yeye, yeye hana tatizo, lao akiata mimi na yeye tuko sawa. Hii ndio alama kutokuwa na chuki na mtu. La yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ukiwa wewe utaishi huna chuki, Mwenyezi Mungu akwambia utaingia peponi. Na ukiingia peponi ujue moja katika raha kubwa ya peponi, la yamassuhum fiha nasab, hakuna shida yoyote itakayokupia. Aina ya shida, kitu shida hakiingii peponi. Kwa hiyo maadamu hakiingii peponi, hakitopatikana ndani ya peponi. Wama hum anha bimukhrajin, na ingiao hatoki tena. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuingia. Kwa kukimbilia wakati, tushike baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya naona ziko nyingi, lakini tushike, angalia hadithi kadhaa alizozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu chuki. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliulizwa, ya Rasulullah, ayu nasi afdal? Ayu nasi afdal? Sisi wengine sisi twajibizana, sema fulani bwana, huyu ndiye mbora katika sisi. Lakini hebu sikiliza Mtume alipoulizwa ni nani mbora wa watu. Wataka kujijua wewe ni mbora? Hata watu wakiwa watakuita wewe ni mbora, ni kweli wewe ni mbora. Sikiza Mtume swalla sallam, waweza kuwa ni kwa mtazamo wao, lakini ukitaka kujua mtazamo wa Uislamu mbora ni upi, Mtume swalla sallam aliuliza akasema, kullu makhmumil qalb saduqul lisan. Makhmumul qalb saduqul lisan. Haya maneno ya Kiarabu, lakini Waarabu wakasema makhmumul qalb, hili ni jipya kwetu sisi, hatujalisikia. Saduqul lisan tunajua ni mtu ambaye kwamba ulimi wake wazungumza ukweli, lakini makhmumul qalb, qalu ya Rasulullah, saduqul lisani tumemtambua ni mtu ambaye kwamba yuwazungumza ukweli hata kama ni juu ya nafsi yako. Kulil haqa wa inkana, sema ukweli hata kama ni muru. Murran ni muru. Kuna kitu sisi huita muru pako ule kijana akizaliwa, ile ndo murra. Sasa ule muru asili yake ni utungu, ndo hata kama ni utungu, maana yake hata kama ni muru, wewe sema hunu ni muru. Sasa twajua saduqul lisan. Fama makhmumul qalbi ya Rasulullah, huyu makhmumul qalbi ni mtu aina gani? Hebu tuelezee tujue makhmumul qalbi. Hamsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam asema huwa attaqi annaqi, ni mcha Mungu lakini alikuwa msafi, la ithma wala baghya, hana jeuri, hana dhulma. Baghi ni dhulma, dhulma huitwa baghi. Wala ithma, wala hana madhambi ya kawaida. Yani si mtu anayefurahia dhambi, maana yake hafurahii dhambi Wala hafanyi dhulma, hamdhulumu mtu. Wala ghilla wala hasad, hana chuki hana hasadi. Hapa sasa, wala ghilla, hana chuki, wala hasada, wala hana hasadi. Na kawaida ikiwa huna chuki utakuwa huna hasadi, na ni kawaida ukiwa na chuki lazima itazaa hasadi. Ukiwa huna chuki huwezi kuwa hasidi. Hasidi yoyote mwanzo alianza na chuki, na asokuwa na chuki hawi hasidi. Mtu akikwambia wewe una chuki, jua ashakwambia una mawili, ni una chuki na una nini, na ni hasidi. Lakini mtu aweza kuwa na hasadi asiwe na chuki, lakini mara nyingi hasadi huzaliwa na nani? Mamake nchuki. Kama mtu kusema mimi bwana nina baba, haina haja kutuambia yeye ana nani. Ushawahi kumsikia mtu hana mama? Adam peke yake, si ndio? Adam peke yake. Lakini ushawahi kusikia baada ya Adam, ushawahi kusikia mtu hana mama? Umesikia tele wasokuwa na baba, kweli si kweli? Hamuyasikia hapa msikitini? Hamuyasikia wasokuwa na baba? Basi kama hamuyasikia, yeye unawaambia watele ambao hawana mababa, haswa hii mizungu. Mtu ataketi na jike azae nalo, alizalishe alizalishe mpaka amechoka kuzaana, ndio sasa wakaoane. Wale vijana wote hawana baba, pangasema hum babetu hawana baba. Sasa lakini hakuna mtu hana mama. Sasa mtu akikwambia mimi ninaye baba, usiwe muulize je, mama unaye? Automatically mwenye baba ana nani? Kwa hiyo mtu akikwambia mimi nina hasad, aweza kuwa na hasad hana chuki, lakini haiwezekani kuwa na chuki na hana hasad. Manake chuki ndiye mama, haiwezekani. Chuki ndiye mama. Sasa mama ndiyo wazao, mama ndiye anayemzaa nani? Hasad. Mwenyezi Mungu atuepushe na matatizo kama haya. Sasa Mtume swalla sallam asema mbora wenu ni mtu ambaye kwamba kwanza ulimi wake wazungumza kweli, pili si tu mahmumul qalbi, maana yake yeye attaqi, yuamwogopa Mwenyezi Mungu katika kila jambo alomuelezea, yani yalifuata. Annaqi, msafi, hana scandal yoyote ya kidini, hana scandal yoyote ya kidini, hali mali ya umma, hali mali ya watu, hajachukua ardhi za watu, hajavundia heshima watu, naqi, safi. Kisha la ithma fihi wala baghi, hana machafu, hana dhulma. He, kazi hapa, hana dhulma, kazi. Manake dhulma ni aina nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu tu ametuambia inna shirka la dhulmun adhim. Shirk, kumshirikisha ndo dhulma kubwa, lakini hizi dhulma ndogo nyingi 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 ziko nyingi sana. Wewe umeaminiwa katika dini, hukujiaminisha. Umeaminiwa katika kazi, hukuaminika. Umeaminiwa katika hili, hukuaminika. Dhulma, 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 kila ziko aina tumbi ndima. Kisha akatwambia la ghilla wala hasad, hana chuki wala hana hasad. Na hii ni kuongezea ili wewe pengine kusema mimi hasidi tu, basi hata kama ni hasidi wewe siye mbora wa watu. Ama ukishakuwa na chuki khalas, automatical mwenye chuki ni mwenye hasad. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tu'radhu al-a'malu yawm al-ithnain wal khamis, amali hizi tufanyazo kila Alhamisi na Jumatatu huenda zikaoneshwa kwa Mwenyezi Mungu. Famin mustaghfirin fayughfar lah, kuna walioomba msamaha kwa matendo aliyoyafanya Mungu akawasamehe. Wa min taibin fayutabu alayhi, kuna waliotubia Mwenyezi Mungu akawatakabalia toba yao. Na haya masala marefu baina tofauti ya istighfar na toba. Kuna tofauti, naam, kuna toba, kuna tofauti. Wewe waweza kumstaghfiria mtu, huwezi kumtubia mtu. Waweza kumstaghfiria, na ndio ukaona sisi unena astaghfirullah lilmu'minina, lakini huyaiwahi kuiona tubna ila Allah lilmu'minina walmu'minat, tubna ila Allah, hakuna. Basi sababu toba ni yako peke yako, maghfira waweza kuomba wewe na wenzako. Haya masala marefu, tofauti baina tauba na istighfar Siku nyingine inshallah. Kisha sasa sikiza hapa. Mwenyezi Mungu, Mtume swalla salam atuambia kwamba Jumatatu na Alhamisi amali huonyeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Kuna waliotaka msamaha, Mungu akawapa msamaha. Kuna waliotaka toba, Mungu akawakubalia toba. Je, hawa waliotaka msamaha na hawa waliotaka toba wote wamekubaliwa? Asikiza. Asema wayuraddu ahlu dhaghaini bidhaghainihim hatta yatubu. Ama wale wenye chuki huwatwa na chuki zao mpaka wafanye nini? Waate, watoke kwenye ile chuki. Hata ukataka toba, maadamu una chuki, yenda patupu. Hata ukataka toba, hata ukataka istighfari, maadamu una chuki, kazi ya bure. Subhanallah. Angalia, angalia namna gani ya kukataza kupata mazuri kwa sababu ya chuki tu, chuki tu. Kwa sababu ile chuki ulioifanya kwa yule haikudhuru wewe, haimdhuru kwa kuwa wewe una chuki, bali ya kudhuru wewe kufanya chuki kwa mwenzako. Sasa ya kukosesha hata toba ukitaka, maadamu huyatubia katika ile chuki. Maana ya haya ni kwamba mwanzo toka toba katika chuki, baadaye ndio utake toba katika madhambi mengine. Bila ya kutaka toba katika chuki, kazi ya bure. Kama wewe maji yameingia sabuni za kuogea hizi donge hizi, wataka maji yasiwe na povu, mwanzo tukwambia mwanzo toa hii sabuni, hasa safanya bidii ndia gani utaongeza tena maji mengine mpaka yasiwe na povu hapo. Lakini maadamu lile donge la sabuni liko ndani mule, kila wewe ukiongeza mai na ile sabuni yazidi kumwaya. Sasa kazi ya bure. Sasa mwanzo wewe omba msamaha kwa hiyo chuki ulionayo. Baada ya kuomba msamaha kwa chuki ulionayo, kisha ndipo hapo tumalizie hadithi ya mwisho, alafu tugusie namna ya kujifanyia ilaji na hii ni chuki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, thalathun man lam yakun fihi wahidatun minhunna, mambo matatu ikiwa hunayo katika moja katika haya matatu, fa inna Allaha yaghfiru lahu ma siwa dhalika liman yasha, Mwenyezi Mungu atakusamehe kila kitu, ila haya matatu ukiwa nalo hakuna msamaha. Mambo matatu jamanini, usimfikirie mwenzako, kila mmoja tujifikirie sisi wenyewe, mimi ninayo sina. Jambo la kwanza, man mata la yushriku billahi shay'a, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, atakayekufa hamshirikishi. Yani wakati wewe ukifa huna ushirikina, mshukuru Mwenyezi Mungu. Wakati ukifa, wakati pale wewe wafa, humshirikishi Mwenyezi Mungu, huko kwenye shirki. Yani kama kuna shirki ulitoka nayo, uliomba msamaha, khalas utapata msamaha Mwenyezi Mungu. Walam yakun sahiran yatba'u saharata, hukuwa wewe ima ni mganga wawagangia watu au kazi yako kwenda kwa waganga siku zote. Na haya maradhi sasa amma wa tamma, Waislamu tumekuwa sehemu mbili hatukosekani, milango ya makanisa, kuona kama makanisani hakuna matatizo. Wakristo wengi wana matatizo, kuna wenye madende huko, kuna wenye tongo huko, kuna wenye mabubu huko. Wange watatulia wao kwanza, wewe utakwenda kutatulia wewe, huyaona wasoko Waislamu wenye shida. Nena mimi nimeenda misikitini kwa mashehe kadhaa kadhaa, na wao pia wamekwenda makanisani kadhaa kadhaa. Sasa kama tutakuwa mtu akaenda kwa shekhe, wajua shekhe kukuombea mpaka na wewe uko kwenye laini ya kuombewa. Sasa wewe umevaa nguo za lailoni, unaambia mimi niogeshe, kisha unaambia wewe umeniogesha hata maji hayakunifikia. Vua mwanzo hiyo nguo, kisha ndo nitakuogesha maji yakufikie. Mwanzo kuwa sawa wewe. Kuna watu hata tukainua mikono hapa kujisumbua. Yataka mwanzo yule anayeombewa na yeye chombo. Jamanini, mtu amekuletea chombo akwambia jirani nitilie na mimi asali, chombo chote mambo ya samaki, mwambie safisha chombo chako mwanzo. Na wewe utasema ah, ameniambia nimtilie mimi, nimtilie, tukwambia mjinga ni wewe. Mwambie safisha, hii ni asali yangu, utaka niipoteze? Sasa kuna watu watupotezea kazi, tucheke niombea Mungu, afadhali ningejiombea mimi mwenyewe, sababu hajakuwa na chombo cha kurisivu ile dua. Hata Mungu akitaka kumpelekea muona bado moyo wake umejaa chuki, moyo wake umejaa hasadi. Vipi Mwenyezi Mungu atateremsha kabuli kwenye moyo kama huu? Sasa atuambia walam yakun sahiran, milango ya waganga yamejaa. Na ingekuwa waganga ni kweli wanaonufaisha, wangejinufaisha wao wenyewe. Wao wenyewe shida ndo zimeweka kuwatabiria watu mambo na kuwafanyia watu mambo. Ah, wewe kuna kheri kubwa imekuwekelea, kuna kazi utapata pesa nyingi, pata wewe mwanzo. Kama wewe waweza kuambia watu wapate, kwa nini usipate? Warongo.
Hawana ukweli. Wewe utakwenda kwa mganga akwambie, akuulize fulani, jina lako. Wewe waweza kuniangalia huko, huwezi kunijua jina langu mimi nilokuombea hapa? Kisha kwambie na la mamako, liangalia hapo hapo. Sio wewe utakuniangalia huko, nani aloniroga? Mwanzo niangalie ile jina la mamangu. Urongo tu. Na sisi tuko nyuma yao kuwafuata. Angalia hatari. Ukifa kwamba wewe ni mtu wa kwenda kwa waganga, ujue hakuna msamaha wa Mungu utakaokupata. Hata ukaswaliwa msikitini kazi ya bure. Sisi tutaswali kwa sababu tumelazimishwa tukusalie, lakini ile swala haikufai. Jambo la tatu, walam yahqid ala akhihi, amekufa hana chuki kwa mwenzake. Subhanallah. Yoyote anayekufa na yeye ana chuki, kazi ya bure, msamaha haupati, hakuna ofa. Ofa iko, lakini wewe mtandao wako ni fulani na ofa iliyotolewa fulani. Ingia kwenye mtandao hunu, mtandao hunu hautakiwi mwenye chuki. Wewe umekuja una chuki, huwezi kupata ofa. Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi kama haya. Nini dawa ya chuki? Dawa ya chuki kwa kufupiliza, kitu cha kwanza, dafu sayyi'a bil hasan. Sababu ule mwenye chuki wewe waona kwamba ana kitu wewe hukipendi kwake yeye. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Idfa billati hiya ahsan. Saa ingine chuki huja kwa sababu kuona mimi niliomba kazi fulani akaja akasema bwana, mimi professional yangu mimi nimefanya kazi, ukaona yeye ndo amekukosesha kazi, ukamfanyia chuki. Ondosha kile. Si wewe umeona sasa yeye ni hasidi yako, yeye ndo alokuharibia wewe. Dafu sayyi'a bil hasana, le baya alikoko wewe wamfanyia, mfanyie zuri. Sasa jaribu. Na hii haiwezi kupatikana ila ukiwa ina imani iliyokuwa ya kweli ndani ya moyo wako. Kadhalika dawamu dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dhikri ni kitu chenda kusafisha ukimtaja kisawasawa, sio mtaje kwa ulimi tu, taje kwa moyo wako. Alladhina amanu watatma'innu nini ndimi zao, watatma'innu qulubuhum, mwanzo zile nyoyo ziwe zimetulia katika ile dhikri. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. He, we utafuta we utaya. Watatma'innu qulubuhum, ule moyo wakati unamtaja moyo Mola wako, moyo watulia, moyo hauoni simu, moyo hausikii chochote. Leo utakubali kuna watu wakiangalia mpira, wallahi iliye kengele haisikii, mbu wa mtafune haisikii, mpaka lile bao limeingia au limefungwa au mpira umemaliza. Leo kumbe kuna na mbu, angalia wewe ulikuwa wapi wewe? Lakini kwenye kumtaja Mungu mbu akimpita, la hapa mahali kuna mbu sana kumbe. Subhanallah. Yani kwenye mipira, kwenye zipindi, nyoyo zetu concentration yote iko pale. Kwenye kumtaja Mungu peke yake twashindwa. Kisha tusema mimi naleta sana dhikri. Hujaleta dhikri. Wewe umesema dhikri, hujaileta. Ukiileta Mwenyezi Mungu atuambia alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Ala, ndio hivyo ala. Si Mombasa mnapenda kusema ala, ala ni hivyo, ni hivyo. Bidhikrillahi tatma'innu. Moyo wako ukiwa na stress na wamtaja Mungu na hujaondosha stress, hujamtaja 100%. Kwa hiyo ukiwa na dhikri wewe ukimtaja itakuondokea ni chuki. Tarku fudhulin, kuwata kufanya mambo yasiokuwa na umuhimu, kama minan nadhari, kuangalia yasiokuwa na maana. Sikia kitu hakina maana ya nini wewe saa zote bwana na kipindi changu sitaki kukosa. Ukikikosa ndio kuna watu waradhi akose kula kuliko kukosa kipindi. Subhana. Tena wengine ukwambia kinipita utaniamsha usiku, ataeka na alam, lakini swala ikimpita hakuna. Mwenyezi Mungu usingizi, Mwenyezi Mungu atatusamehe. Hakusamehe. Mbona kipindi hutaki kikupite? Kadhalika alfudhul min alkalam, maneno yasiokuwa na muhimu. Ya hisabu haya maneno yako, sio ujinene tu saa zote wewe kunena tu. Kuna watu mbaraza swa wameweka watu wenzetu mahali fulani pale, angalau story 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 story, natija faida baada ya hizo story. Kuna watu upanga serikali kila siku na hata ya mtaa hawawezi kuiaka, na wao upanga central government. Ah bwana, nataka iwe hivi, ikiwa hivi, ikiwa hivi. Nyinyi si mumande hapo kwenu. Wewe serikali ya nyumbani huyaipanga wewe, hata kwenda kupanga national government. Yani muhimu watae story na waingie kusengenya, waanze kusengenya na kutukana. Juzi Juzi jana nafikiri juzi kulitezwa mpira, pita mahala nasikia mtu bwana lile kocha pia lataka libadilishwe, pumbavu sana, halina maana hata kidogo. Miskini. Yani watu wewe, haya mpumbavu amekufanya nini wewe? Umemlipa wewe kuipatia madhambi ya bure. Na usengine huwalani watu, kusikia mwana laana yeye, Mungu akijalia akavundilikia mbali, silipende kama sasa ulipende ulimpeka wewe, si watu wenyewe walompeleka wamtoe. Yani tujipatia madhambi ya bojo ya bure yasiokuwa na maana jamani. Kama sisi yani hatuna ndia kupata madhambi, ila lazima tufanye na haya, tujiepushe. Wal istimaa, kusikiliza yasiokuwa na maana. Kadhalika i'timadu alqalbi ala Allah, moyo tutegemee Mwenyezi Mungu saa zote, tujue bwana hakuna anayepata bila ya Mungu, hakuna anayechaguliwa bila ya Mungu, hakuna anayefika bila ya Mungu. Yani kwa lugha fupi, hakuna liwezekanalo bila ya nani? Allah. Bas tukiwa na itikadi hii utajua kwamba si yeye, si kutaka kwake, si uhodari wake, si mipangilio yake, ni taufiki ya nani? Allah. Kuonesha kupenda kusalimiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, siwadulishi kitu mkikifanya. Na hapa kuna malmah, wakati haunitoshi, ni muhimu. Mtume hakusema mukikisema, idha fa'altumuhu, hichi kitu mukikifanya, sio mukikisema. Kusema asalamu alaikum rahisi, lakini idha fa'altumuhu, mukikifanya, tahababtum, 100% mutapendana. Afshu salama bainakum, tuieneze salamu, kuieneza kwa matendo. Sote tuambiana salamu alaikum, lakini sote tupendana. Nani anayemtimba Muislamu mwenzake? Nenda Shimo la Tewa angalia Waislamu wampelekwa na nani? Nenda kotini angalia kesi za Waislamu wameshtakiwa na nani? Na kwa nini tuambiana asalamu alaikum? Haya ni masuala yatakiwa jawabu. Kadhalika kupeana zawadi, mpe zawadi ule unayemchukia. Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Tahadu tahabu. Chukua haya manne nilokuelezea. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.